Boresha mazingira yetu.
Zaidi ya watu 200 walijitokeza kushiriki kwenye matembezi ya kilomita 100 kando ya mto Ewasonyiro, huku lengo kuu likiwa ni kuhamasisha jamii kuhusu masuala ya utunzaji wa mazingira. Mwanahabari Clement Masombo alihudhuria hafla ya leo ambayo iliyozinduliwa kwenye matembezi ya mwaka huu na kuandaa taarifa ifuatayo.
Awamu ya 11 ya matembezi ya kando kando mwa mto Ewasonyiro maarufu kama Camel Caravan yalizinduliwa siku ya Ijumaa, huku zaidi ya watu 200 wakijitolea kushiriki kwenye matembezi hayo ambayo ni zaidi ya kilomita 105. Matembezi hayo ya kila mwaka hujumuisha kutembea kando mwa mto na lengo la kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kutunza mito na vyanzo vyake.
With the multifaceted effects of climate change, things have been very difficult over the years. The river water isn't reaching where it used to be, where it used to, and pushing communities into more drought, conflict over water, conflict over pasture, access to pasture.
Mto Ewasonyiro hutiririka kutoka safu ya milima ya Aberdares na kutiririka kwa zaidi ya kilomita 700 hadi mto Juba kule Somalia. Takwimu zinaonyesha kuwa zaidi ya watu milioni 5 hutegemea maji kutoka mto huo, kando na wanyamapori na mifugo wengine. Hata hivyo, shughuli za binadamu kama vile mbinu mbovu za ukulima zimekuwa tishio kubwa kwa mto huo ambao sasa hukauka kila msimu wa kiangazi.
To promote peaceful coexistence among Ewasonyiro River. That's the upper stream, downstream, and midstream. The reason is that this river, Ewasonyiro River, is a blessing, and it can be also a source of conflict.
Sisi wakati hakuna mvua hii, kwanza hii mto ilikuwa ni mto ambayo kila wakati ilikuwa na maji. Sasa imekuwa ni kwamba ni mto ambayo hupatikana maji karibu mwezi 2-3 kwa mwaka. Zamani ilikuwa ni mwaka mzima, sasa imekuwa tu ni mwezi 2 wakati tu ya mvua.
Matembezi ya mwaka huu yalizinduliwa eneo la Gafarsa, kaunti ya Isiolo, na kilele chake kitakuwa Jumatano ijayo eneo la Archers Post, kaunti ya Samburu. Tio, msomi katika chuo kikuu cha Bonn, Ujerumani, ni mmoja kati ya wanaoshiriki kwenye matembezi ya mwaka huu. Anasema kuwa hii ni njia mwafaka ya kumaliza uhasama baina ya jamii za wafugaji.
So my interest in this year's caravan is that it's, I think, very important to not only connect communities along the river, but also think about this issue as a issue of national interest and also of international interest. So the protection of our environment is something that I think is of global interest. And so therefore we need to create bonds of solidarity between different countries and different areas in the world.
We want now next year Camel Caravan, we start implementing all the recommendations that has been there for many years. So that's what we are doing today. We are working for six days up to Archer's Bridge.
The 6 counties, the river basin along, it supports 6.5 million pastoralists, agropastoralists, farmers, with so people in tourism, with so many different livelihoods. So the death of this river means, God forbid, pastoralists moving with the tail of the water. You'll find pastoralists moving all the way to Nyandarua. If the river dies, they'll go with the water. And that comes with huge conflict.
One of the objectives of the annual Camel Caravan event is to ensure that our communities share these resources. Whenever these resources deplete, we want to ensure that that peaceful coexistence between them is maintained and sustained for them to share the resources that are available.
Matembezi hayo huleta pamoja jamii mbalimbali na mashirika pamoja na wadau wanaoendeleza kampeni za utunzaji wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Clement Masombo, KTN News.
Na tukisonga mbele, mtazamaji, wataalamu wa afya ya watoto wanasema kwamba maziwa ya mama ni chakula pekee chenye virutubisho vyote ambavyo huhitajika.